Hii ni ibada ya kuombea mwili wa katibu wa Baraza la Walei Kanisa la Romani Katoliki Kigango cha Parokia ya Makambako, Jimbo la Njombe Mashariki, Bwana Dickson Myamba aliyekutwa ameuawa usiku wa Februari 7 kwa kukatwa na mapanga katika duka la vitabu lililopo ndani ya kanisa hili. Padri John Mwajombe amesema kanisa linakwenda kutenga siku 9 kwa ajili ya maombi maalum kwa marehemu na kuwafichua waliohusika na mauaji haya ya kinyama.
Tuheshimu uhai. Kama tunavyofikiri waliotenda kitendo hiki ni wenzetu, ni wenzetu, basi hata sisi inawezekana tukawa hivi. Inawezekana tumekuja huku kujua hatukweli. Inawezekana washiriki waliotenda kitendo hiki baadhi yao wako ndani, wanataka kuelewa kunaendelea nini. Inawezekana, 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 inawezekana. Tuseme wazi, karibuni muwepo tu na msikie ni nini. Na muuaji sio huyu tu, wengi mnaua, tunaonywa ni dhambi ya jehanamu kuua. Tunasoma katika maandiko matakatifu huyo Kaini, adhabu aliyopata. Hata Daudi alipata adhabu kwa kuua. Daudi alipata adhabu, familia yake ilikuwa ni majanga chungu nzima kwa sababu ya kuua. Kuua kuna adhabu hapa hapa duniani, na ndivyo maandiko yanavyotuambia, anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Sisi tumuombee ndugu yetu, tumwombe Mungu akipenda atuonyeshe hao watu kwa njia ambayo ni salama pia. Sije tukawa tunatatua tatizo tena kwa kuua, tatizo la mauaji tena kwa kuua, si jambo linalokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi wapendwa waumini, ndugu yetu huyu ameuawa, si muuaji peke yake, ningeweza kusema alikuwa na wenzake, lakini tabia hiyo sio yeye peke yake. Tuna tabia wengi namna hiyo. Watu wanaua mimba, watu wanaua watoto wasiokuwa na wenye shida, vilema wanaua. Tuna uhai ni mali ya Mungu. Tangu mimba inapotunzwa, tusijidanganye. Tangu mimba inapotungwa, ile mimba ile ni baba, mama na Roho Mtakatifu. Mungu unahamisha wewe uhai nani? Ni laana. Tutunze uhai wa mali ya Mungu, tutunze uhai wa watu tuliopewa.
Serikali nayo imeshiriki misa na mazishi ya mtumishi huyu wa kanisa ambaye amepewa nafasi ya upendeleo ya kuzikwa katika viunga vya kanisa kwa kuwa ameuawa akiwa kanisani akiendelea na majukumu yake. Ambapo mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa kwa niaba ya mkuu wa mkoa amelaani vikali mauaji haya.
Leo niko hapa kwa niaba yangu mwenyewe, lakini pia nitatoa salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Njombe, Injinia Marwa Rubirya. Nianze kwa kutoa pole nyingi kwa wafiwa wote. Wote tumefiwa kama watu wa Njombe, kama wananchi wa Makambako. Natoa pole sana kwa mama mfiwa na familia, poleni sana. Pole sana viongozi wetu wa kanisa na waumini wote wa kanisa la Mungu. La pili, serikali inasikitika sana kwa vitendo hivi vilivyotokea, na serikali yetu inakemea vitendo hivi vya kinyama vilivyofanyika baina ya binadamu na binadamu. Ni jambo ambalo halifai kwa upande wa kimungu na ni jambo ambalo halifai kwa upande wa kijamii. Hivyo serikali inasema kwamba inaendelea kutoa wito wananchi wote wa Njombe kuwa watulivu wakati serikali inaendelea kufanya kazi yake. Kama alivyosema Baba Padri, serikali inaomba wananchi wote kutoa ushirikiano ili tuweze kukamilisha uchunguzi, na niwahakikishie jeshi la polisi linaendelea na kazi yake na watuhumiwa wote walioko nje na wengine kama wako hapa wanatutazama, tutawakamata. Jeshi la polisi na serikali Makini na tutahakikisha kwamba hatua kali zinachukuliwa, kwa sababu jambo lililotendeka halikubaliki na halijatupendeza, na serikali haiungi mkono matukio kama haya kufanyika katika wilaya yetu na mkoa wetu wa Njombe. Naomba nitoe shukurani kwa wote ambao mlitoa taarifa ya tukio hili tangia lilipotokea. Mimi binafsi nilipata taarifa jana saa 11 asubuhi na vyombo vyote vilianza kazi mara moja, na jana jioni nilifika eneo la tukio, na kwa kweli inasikitisha. Naomba sana viongozi wa dini, wazee wetu, mabibi kwa mabwana, tuungane kutoa elimu ya upendo kama namna neno letu la leo lilivyosema. Na niendelee kusisitiza, hata kama tutawahisi na tutasikia mtuhumiwa ni nani, katu tusichukue sheria mkononi. Nimepokea pia simu ya Mheshimiwa mbunge leo, Mheshimiwa Deo Sanga, ametoa pole nyingi sana. Alikuwa ni mtu wa miongoni mwa watu wa kwanza kupokea taarifa ya tukio hili. Tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake, na bado ameendelea kutoa pole kwa familia na waumini wote wa kanisa hili, na punde rambirambi yake itawasilishwa, na sisi kwa upande wa serikali tutawasilisha salamu zetu kwa utaratibu tuliojipangia. Naomba niseme kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani, apumzike kwa amani kaka yetu Dickson Lyamba. Asanteni sana.
Licha ya mauaji haya kutekelezwa usiku wa kuamkia Februari 8, lakini hadi sasa hakuna mtu aliyekamatwa kuhusika na tukio hili. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Njombe linaendelea na uchunguzi juu ya mauaji haya. Jina langu ni Amiri Kilagalila.